Siku chache tu baada ya kifo cha msanii maarufu Agnes Masogange huko jijini Dar es Salaam, baadhi ya watu waliandika katika mitandao mbalimbali ya kijamii kuhoji asili ya jina la Agnes Masogange. Wapo walioeleza hisia zao kwamba msanii huyo alificha jina lake, lakini pia wapo waliosema kuwa msanii huyo hajawahi kuficha jina lake wala asili yake. Huo ulikuwa ni mtazamo tu na hisia zao kulingana na maoni yao. Kutokana na madai haya na mengine mengi yasiyojulikana juu ya Agnes Masogange, mtandao wa MbeyaYetuOnlineTV ulilazimika kumtafuta mwalimu wa Agnes aliyemfundisha kuanzia darasa la kwanza katika shule ya msingi ya Utengule iliyopo wilaya ya Mbeya vijijini mkoani Mbeya.
Ni mwalimu wa Agnes Gerard Waya ambaye sasa hivi yeye alikuwa akijulikana kama Masogange. Agnes Waya ni mwanafunzi wangu kuanzia darasa la kwanza. Yeye ni mzaliwa wa kitongoji cha Mwambani, kijiji cha Utengule Usongwe, na alisoma shule ya msingi Utengule Usongwe. Katika uhai wake nilimuona ni mtu ambaye anajishughulisha sana na mambo ya utamaduni, kwa sababu asubuhi kwenye mchaka mchaka yeye alipenda kuanzisha nyimbo, lakini baada ya vipindi saa 9:30 alipendelea sana tunapowahitaji waende kwenye michezo, yeye alikwenda kwenye utamaduni, na hasa alipenda sana kuigiza pamoja na ngonjera.
Mwalimu wa Agnes Masogange anasema kuwa mwanafunzi wake aliishia darasa la 5 tu na hatimaye kutoweka kijijini, na hata aliporudi alivuma zaidi kwa jina la Masogange badala ya jina lake la asili la Agnes Gena Waya.
Hakumaliza shule baada ya darasa la 5, hakuonekana tena katika kijiji hapa. Ina maana kwamba alikwenda katika kutafuta maisha mahali penginepo. Kwa hiyo basi katika maisha yake huko aliko tukasikia anajulikana ni Masogange.
Kumbe jina hili la Masogange lilimaanisha mafanikio na mtazamo wake wa kimaisha kwa kile akipendacho. Mwalimu Anthony Mwanselela anaeleza maana ya jina hili kwa lugha ya kabila la Kisafwa ambalo ndilo asili ya marehemu Agnes Gena Waya.
Alipokuja wakati fulani tukamuuliza kwa nini unajiita Masogange? Akasema mimi ninaamini kwamba kile mtu anachokifanya kinatokana ndani ya maono yake, yani ni vision yake. Sasa alitumia jina hilo la Kisafwa Masogane, yani macho ya mtu ndiyo yanaweza kumpelekea kwenye mafanikio au kwa kuto kufanikiwa. Masogane. Sasa wenzetu wa huko pwani wakashindwa kutamka kusema Masogane, wakawa wanasema Masogange. Kwa hiyo akajulikana hivyo Masogange, Masogange. Lakini Masogane ni asilia ya Wasafwa, kwa sababu yeye Agnes Masogange ni Msafwa wa kuzaliwa, mama yake na baba yake ni Wasafwa. Kwa hiyo Masogane, maso maana yake macho, gane yangu. Kwa hiyo Masogane. Sasa wenzetu wakawa wanasema Masogange.
Kutoka hapa kijiji cha Utengule alipozaliwa marehemu Agnes Gena Waya aliyetambulika zaidi kwa jina la Masogange. Mimi ni Rashid Mkwinda, MbeyaYetuOnlineTV.
Jeko Auto Spare ni wauzaji wa vifaa vya magari aina ya Mitsubishi, Fuso, Toyota, Nissan na Isuzu. Tunapatikana Soweto, Mbeya. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0754 36 34 61 au 0757 74 51 12. Jeko Auto Spare, tunalipenda gari lako.